Bwana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imetoa taarifa kwa umma. Waamuzi wamefungiwa, mnyama Simba amepigwa faini ya shilingi milioni 10 huku Diara naye akikumbana na lungu zito. Tuko na Mbukuzi wa soka, nataka tuchambue moja baada ya lingine. Kwema Mbukuzi?
Kwema ndugu yangu Ngwale.
Uko vizuri kaka?
Fresh, mishe vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Salama, tuko imara. Tumaliza sikukuu salama, hapa tunaiwinda sasa Pasaka na nasubiria mwaliko kutoka kwako shehe. Hey.
Usijali kaka.
Basi hilo limeisha ndugu yangu.
Sawa bwana, nataka tuanzie hapa kwa adhabu ambazo amekutana nazo Diara, lakini pia mnyama Simba na mwamuzi mmoja ambaye amefungiwa, ameshushwa daraja.
Ameshushwa daraja.
Nataka tuanzie hapa kwa Diara. Diara amefungiwa mechi tatu lakini pia fine. Alistahili kwa adhabu hii?
Bila shaka yote.
Alistahili.
Alistahili Diara kufungiwa na nafikiri ndio umuhimu wa hii kamati kuwepo. Licha ya kwamba watu wamekuwa wakiiponda, yes, na kuna muda inafanya makosa kweli, lakini umuhimu wa kuwepo hii kamati nafikiri unaanzia hapa. Alichokifanya Diara hakikuwa kitendo cha kimichezo, hakikuwa kitendo cha kiungwana kiukweli. Na mimi binafsi sikuelewa siku hizi kaweje. Yaani kwanza siku hizi sielewi kaweje. Yaani amekuwa na paniki nyingi kama umefuatilia. Yaani kuna muda amekuwa na paniki, amekuwa na shout sana waamuzi. Tofauti kabisa na Diara alivyokuwa huko mwanzo. Kama umefuatilia. Hivi sasa naona amebadilika sana sana sana. Amekuwa mtu wa kupaniki, kushauti, kuja kuwafokia waamuzi. Yaani kuna mmoja anauliza kwani imekuweje huyu? Sasa ile ni mbaya. Ile ni mbaya kwa sababu kaifanya, alafu bahati nzuri kuna mechi zinakuja hapa katikati ambazo inawezekana sio ngumu sana. Mechi ya Tanzania Prisons, mechi ya Pamba Jiji ni ngumu lakini iko ndani pia ya uwezo wa Young Africans. Alafu kuna mechi ya TMA. Hizi ndio mechi ambazo anazikosa. Fikiria kama hizi mechi tatu zingekuwa ni mechi ngumu, tayari alikuwa shaigharimu klabu yake Young Africans.
Kwa inaelekea dabi au
Hebu fikiria labda ingekuwa inaelekea dabi.
Pangechimbika.
Na Diara umuhimu wake tunaufahamu ikiwa inacheza akiwa anacheza kwenye dabi. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa imara sana kuokoa michomo. Mfano mzuri ni mechi ya mwisho ya Zanzibar. Diara alifanya saves nyingi sana zilizofanya Young Africans kuondoka angalau na ile alama moja. Lakini mara kadhaa hapa tumekuwa tukiona kwenye michezo migumu hata ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Young Africans anaulizwa maswali magumu, mfano mechi ya TRA. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Diara amekuwa afanyi makosa ya mara kwa mara ya kiufundi kwenye eneo la goalkeeping.
Na mara nyingine anaibuka man of the match.
Tena kwa kiasi kikubwa, na amekuwa ni uti wa mgongo kwenye ile base ya ulinzi ya Young Africans. Kumkosa kwake ni pigo. So kuna muda mimi nafikiria yeye mwenyewe Diara anapaswa kujua umuhimu wake kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa kama zingekuwa zinakuja mechi kali hapa katikati muhimu kweli kweli za kuwatikisa Yanga, mimi nafikiri alikuwa ameigharimu Young Africans. So kilichonisikitisha zaidi ni namna ambavyo hadi president wa klabu Engineer Hersi Said ilibidi ashuke juu kutoka jukwaani kuja chini kwenda kumzuia. Kaka, ni nini? Kwa nini unafanya hivyo? Please acha. Ni nini? Acha. Usifanye hivyo. Lakini bado basi katoka tena hapo tena kaenda kaonyesha sijui ni mashabiki, kaenda kaonyesha dole la kati. Kuna eneo nidhamu yake imetetereka hadi Diara. Anapaswa kubadilika. Inawezekana mashabiki wa Yanga wakamtetea, oh, msiseme sio nini. Lakini ipo siku na kuhakikishia Ngwale atawagharimu kwenye mechi za maana. Ndio atakuja kukumbuka haya maneno ya wadau wengi wa soka ambao wanamuhusia Diara kuhusiana na kile ambacho alichokifanya. Hii imewatokea Simba kwa Jonathan Sowah
Na Selemani Mwalimu.
na Suleiman Mwalimu. Hizi ish za kinidhamu. Mwisho wa siku Jonathan Sowah alikosa karibia michezo mitano.
Ile ya mwanzo tunakumbuka Suleiman Mwalimu katika kipindi ambacho Simba wanamuhitaji kama mshambuliaji wa mwisho akakosa michezo mitatu. Ikabidi Simba waanze kucheza na mshambuliaji kivuli. Ubora wa Masalanga, ubora wa Twalibu Msheri hauwezi kulingana na Djigui Diara. Huo ndio ukweli. Hiyo ni fact.
Kuna namna Young Africans anakwenda kuumia kwenye michezo hii mitatu iliyoko mbele yake bila Diara.
Bahati nzuri kwao Young Africans, michezo inayokuja hapa mbeleni, pengine ni mchezo mmoja tu ndio mchezo ambao mimi nina mashaka nao kwao kwamba ni mchezo mgumu, mchezo wa Pamba Jiji.
Okay. Na anakuwa ugenini.
Na anakuwa ugenini. Huu mchezo unahitaji golikipa awe kweli bora kweli kweli kufanya saves, sikufichi. Kwa sababu wao Pamba Jiji wenyewe sio pole pole. Si bila vizuri?
Vizuri.
Lakini kwa Tanzania Prisons hata kwenye mechi yao ya kwanza nadhani wewe ulikuwa shahidi, tulifanya interview pale nikakwambia kwamba katika mechi mbovu nilizoshuhudia ilikuwa ni mechi ya Yanga na Prisons. Watu wengi walikuwa wanaisifia, lakini ni mechi ambayo ulikuwa ukiangalia ni kama vile mabondia wawili wamekutana, mmoja anaweka gadi, mwingine anapiga ngumi tu, mwingine anaweka gadi. Ndio mechi ya Young Africans na Prisons ilivyokuwa. Sio vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata Diara kupata kashikashi.
Naam.
KMC labda KMC labda kwa sababu wapo kwenye nafasi mbaya ya kushuka daraja. Umeona? KMC labda wapo kwenye nafasi mbaya ya kushuka daraja. Sio bila vizuri. Lakini uhalisia ni kwamba kama KMC wakiwa bora, wakiwa hatari mbele ya Young Africans, ni hatari zaidi kwa Young Africans kwenye huu mchezo, kwa sababu wanahitaji huyo kipa ambaye ana uwezo wa kufanya hizo saves za maana.
Naam.
Si vizuri. Kwa vyovyote, kwa lolote, Djigui Diara ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kukosekana kwake ni pigo, ni pengo.
Sawa sawa. Tukija kwa upande wa mwamuzi kwamba alishindwa kufanya maamuzi kwenye lile tukio ambalo Diara alikuwa anajaribu kumshambulia. Kwa upande wako, hii ni adhabu ambayo pia mwamuzi huyu alistahili katika mchezo ule?
Exactly. Unajua mimi nawaelewa nandi wale kamati ya nandi ya uendeshaji kwa sababu moja. Mwamuzi wewe ndio bosi kwenye uwanja, wewe ndio bosi. Yani mimi sijui kwa nini waamuzi wetu wana hizi shida. Yaani wewe ndio bosi, ikitokea foul au ikitokea issue yoyote ambayo unahitajika kutumia sheria 17 tumia. Lakini waamuzi wetu kama wamefuatilia ligi yetu wamekuwa ni waoga sana kwa Simba na Yanga. Yaani kutumia mamlaka yao waliopewa ya kiuamuzi, kuzitumia zile sheria 17 when it comes kwenye issue za Simba na Yanga huwa ni waoga mno, kwa sababu ya kuogopa pressure ya mashabiki huku nje. Sio vizuri. Yaani kwenye lile tukio, kwa zile vurugu zote zilizokuwa anafanya Diara, yule mwamuzi alipaswa kumlima kadi. Yaani basi hata kadi ya njano. Hata kadi ya njano kutoa.
Alionekana lakini akitaka kutoa Mwamnyeto akawa anamzuia.
Ndio udhaifu huo. Sasa kwa nini tena Mwamnyeto alivyokuja piga kadi, akija mwingine piga kadi. Nilikutolea mfano kwenye mechi ya Esperance Sportive de Tunis na Al Ahly. Mwamuzi kutoka Senegal anaitwa Issa Sai. Issa Sai baada ya mechi kutamatika tu ile pie pie pie, akajua kabisa viongozi wa Al Ahly ni wakorofi, wachezaji wa Al Ahly ni wakorofi, wachezaji wa Esperance de Tunis ni wakorofi. Tunafanyaje? Akachomoa kadi akakaa nayo kabisa. Haya sasa mwanaume yote ambaye anajua aje.
Anisogelee.
Kuna kiumbe alimsogelea pale?
Huwezi kusogea hapa.
Hakumsogelea kiumbe hata huyo.
Hata mmoja.
Kwa sababu alijua ukienda pale unachezea nyekundu, alafu mwisho wa siku mechi inayofuata hauchezi. Si mla vizuri. Kwa hiyo heshima akafanya nini? Ikawepo. Kwa ambacho alichopaswa kukifanya yule mwamuzi ni kwamba nimemaliza mchezo, kaja sijui Bakari ndo Mwamnyeto, tunaongea naye, haita ujili bwana, mechi ishaisha, nishafanya maamuzi, nenda. Ah bwana sijui na nini, unachomoa kadi hii hapo. Akija nini hii hapo. Ile akija mwingine hii hapo. Kaka ukiwapo wawili watatu hawaji.
Hawaji tena.
Hawaji.
Sio vizuri, heshima inakuwa kwa sababu lazima ulinde heshima yako wewe kama mwamuzi. Lakini waamuzi wetu Tanzania wengi ni waoga. Kama sio waoga basi wanakula rushwa. Sio vizuri. Kama sio rushwa basi wana mapenzi. Kwa hiyo kuna muda wanaogopa kufanya maamuzi kwa sababu ya mapenzi, rushwa ama uoga. Hivi vitu vitatu: uoga, mapenzi na rushwa. Kitu ambacho haiwezi kuwa sawa. Kwa mimi wanachokifanya sometimes kamati, kuna baadhi ya matukio wanafanya ni kwa sababu ya kuutibu mpira wetu ambao umekuwa na hii shida kiukweli ya waamuzi. Kuna maamuzi mengine yanafanyika obvious. Hili tukio kweli hata mimi ambaye sio professional najua kabisa hili tukio mwamuzi hapa Kapuyanga. Yaani kuna matukio kabisa unaona kabisa huyu mwamuzi kafanya nini? Kapuyanga. Kuna tukio limehukumiwa la offside. Ile ambalo Pacome alienda akammegea Emmanuel Mwanengo. Ile tukio hata mtu, hata mwamuzi, hata mtu ambaye hata wewe usijue mpira. Sio vizuri, ilikuwa ni offside. Kaka, unaona kabisa hili tukio halistahili kuwa offside. Yanga walinyongwa lile tukio. Halistahili kuwa offside. Mwamuzi huyo kanyosha. Sasa unajua huyu mwamuzi amesoma kweli sheria huyu. Huyu kasoma kweli sheria 17, anazijua vizuri. Na anazifanyia mazoezi. Unakuja kugundua kwamba kuna shida kwenye eneo la usimamizi wa waamuzi. Mimi nakwambia ukweli
Sawa sawa. Tukiambia kwa upande wa mnyama Simba sasa, naye faini ya shilingi milioni 10 kutokana na tukio ambalo mashabiki wake walilifanya. Wamestahili pia mnyama Simba.
kabisa. Na nafikiri bado ilikuwa ni adhabu ambayo inabidi ipinduliwe au ingeambatana milioni 10 na kufungiwa mashabiki.
Du.
Yaani milioni 10 na mashabiki wafanye nini? Wafungiwe
Mechi kadhaa, mechi mbili tatu.
mechi mbili.
Ndio, hamruhusiwi kuingia.
Kwa sababu mashabiki wa Simba wanapaswa kujua wameigharimu timu yao. Ujue milioni 10 ni nyingi sana. Kaka, milioni 10 ni nyingi.
Milioni 1, 2, 3, parefu ndio.
Kaka. Yaani hiyo milioni 10 ni kama bajeti ya kuendesha klabu kwa siku hata mbili tatu hivi. Sio vizuri eh? Fikiria nyinyi tu kwa sababu ya mapenzi yenu, baadhi ya mashabiki wa Simba kwa sababu ya kujifanya wanaipenda sana Simba, mnaenda mnaigharimu klabu inaenda kutoa milioni 10. Can you imagine? This is not fair. Walichokifanya mashabiki wa Simba is not fair.
Sio fair.
Yaani mwisho wa siku wanaigharimu klabu inaingia kwenye matumizi ambayo yalikuwa hayastahili kuna ndi kutumiwa. Lakini kama haitoshi, hii sio mara ya kwanza kwa Simba. Mashabiki zao waliwahi kufungiwa na CAF kuingia uwanjani. Uongo kweli?
Ya, kweli kabisa.
Hasa fikiria, waliwahi kuigharimu klabu, mashabiki waliingia uwanjani, hawakuingia uwanjani tena kwenye mashindano ya CAF. Sio vizuri?
Na.
Lakini pili, sasa hivi wameigharimu klabu inatoa milioni 10. Alafu kuna shabiki mmoja akaniambia sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Nikamwambia hiyo haijalishi. Yaani hata kama mliwahi kupewa tuzo huko nyuma haijalishi.
Haijalishi.
Kama mnafanya upuuzi lazima muambie kwamba huu upuuzi mliofanya haustahili kuchekewa. Mnaigharimu klabu.
Sawa sawa.
Sio vizuri? Yaani wewe una enjoy kuona klabu inatoa milioni 10 eti kwa sababu huko nyuma mliwahi kupewa tuzo ya kuwa mashabiki bora. Hiyo inakujaje? Kwa hiyo hivi sasa mnapoteza hiyo status ya kuwa mashabiki bora. Kwa sababu mwisho wa siku kama mnarusha machupa, mnapiga waamuzi, mnafanya vurugu, hamwezi kuwa na hiyo status ya kuwa mashabiki bora. Huo ndio ukweli
Sawa sawa. Kuna namna mnyama sasa anatakiwa kubadilika, labda viongozi wazungumze na mashabiki wao katika
kabisa. Yaani viongozi wa Simba inabidi wazungumze. Umeona, viongozi wa Simba inabidi wazungumze, watoke hadharani, wakemee hii tabia waliofanya na ndi mashabiki wa Simba baadhi sio sawa, na igharimu klabu. Sio vizuri? Wakati viongozi wanapambana, Kutafuta vyanzo vya mapato ili kuongeza fedha kwenye klabu, wao wamekuwa wanyonyaji sasa. Wao ndo wamekuwa wakiipigisha shoti klabu, imekuwa ikitoa zile fedha ambazo zinatafutwa kwa uchungu, mwisho wa siku wanaenda kufanya nini? Kuzitoa kwa ajili tu ya kulipia faini ya baadhi ya mashabiki wachache ambao ni mashabiki maandazi ambao kiuhalisia hawapaswi kufanya hivyo. Si vizuri?
Sawa sawa.
Wameikosea club big time mashabiki wa Simba ambao walisababisha vurugu na kusababisha Simba kupigwa faini ya milioni 10. Uongozi inabidi utoke uwakeme kama wachezaji wanapigwa faini. Jonathan Sowah kasimamishwa hapo kwa sababu za kinidhamu, si ndio? Kuna muda wanapigana wenyewe faini ndani kwa ndani, sisi hatujui kwa sababu ya makosa. Why mashabiki na wao wakikosea wasiambiwe? Inabidi waambiwe, waache hizi tabia. Sio tabia nzuri. Mwisho wa siku mnaigharimu klabu milioni 10 ni nyingi Ngwale. Tunaizungumza hapa, it's simple tu. Lakini ukiambiwa namna ambavyo hivi vilabu vinavyoendeshwa, gharama wanazotumia kaka, ukiwaambia kuhusiana na milioni 10 wanaweza wakalia. Milioni 10 ni nyingi mno.
Sawa.
Mnaenda tu mnawafaidisha tu watu kirahisi rahisi hivyo. Alafu kuna shabiki anatoka anacheka, sisi ndio mashabiki bora. Upuuzi mtupu.
Mambo ya ajabu.
Ovyo kabisa.
Sawa sawa, nataka nikuhamishe kidogo mbukuzi wa soka. Tajiri Mo Dewji aliongeza mkataba wa Elie Mpanzu. Inasemekana thamani yake ni bilioni 1, lakini kumekuwa na watu wanasema hapana, haiwezekani kuwa bilioni 1. Nyepe nyepe ulizonazo wewe, kweli thamani ya Elie Mpanzu ni bilioni 1?
Why not?
Inawezekana Kabwe?
Why not? Hata kama ikiwa labda tuseme milioni kwa tetesi zilizo nazo mimi ni kwamba inafikia hiyo bilioni 1. Si mla vizuri. Mbona ni kitu cha kawaida sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kitu cha kawaida mno kwa miaka miwili. Si kama vile tuseme milioni 500, milioni 500 akitaka. Kuna shida gani? Si mla vizuri. Au basi tukombaini gharama zote mpaka anasaini ule mkataba wa miaka miwili imefika bilioni 1. Kuna shida gani? Labda signing fee labda milioni 400, si mla vizuri kwa kila mwaka, si ndo maana yake? Labda mpaka kuja labda management yake mpaka kulipwa na nini na baadhi ya vitu vyote kukamilika, labda imefika bilioni 1. Kuna shida gani? Na ni kitu cha kawaida kwa tajiri kama Mo kutoa hiyo fedha kwa sababu ya Simba Sports Club. Ni kitu cha kawaida mno, kwa sababu mimi ninachokiamini watu wanachukulia poa hizi issue za kutoa fedha na kadhalika, lakini sikufichi kaka, uendeshaji wa klabu unawahitaji sana hawa matajiri. Ndio maana mimi hata uniambie vipi kuhusiana na Mo Dewji na Simba Sports Club siwezi kukuelewa, kwa sababu mimi nilishawahi kuishuhudia Simba ikiwa hayupo Mo Dewji. Simba ilikuwa hohehahe, Simba mbovu kinyama, watu walikuwa wanaiangalia hivi. Kaka, si uongo kweli? Tonge ukweli. Kuna vitu vingine vipo wazi, lakini ujio wa Mo Dewji ulileta neema Simba Sports Club.
Mpaka sasa kila mtu anatamani.
Mpaka sasa kila mtu anatamani. Usiache mbachao kwa msala upitao. Watu wanamchukulia poa jamaa kwa sababu kuna furaha sasa hivi watu wanaiona. Kwa wewe fikiria Mo alishawahi kutumia kiasi gani cha fedha huko nyuma mpaka Simba kusimama hivi? Ashindwa kutoa bilioni 1. Ashindwa kweli, serious.
Ngumu sana.
Shida wa Bongo tunapenda kuchukuliana poa. Alafu tuna dharau fulani hivi za kishamba ambazo kiuhalisia kwangu mimi huwa hata sionagi kama zina maana yoyote. Si unaona vizuri eh?
Sawa sawa.
Mo Dewji ni businessman, ni mfanyabiashara. Vyovyote ambavyo anaweza akaitumia Simba Sports Club kwa sababu za kibiashara, mimi namsupport 100%.
Sawa sawa.
Lakini chochote ambacho anaweza akakitumia kwa ajili ya Simba Sports Club ili mradi tu na Simba waweze kupata furaha, kwangu mimi siwezi kumpinga. Hiyo atumie milioni 700, milioni 800, milioni 600, bilioni 1, bado yupo sahihi, kwa sababu kwanza ni shabiki wa Simba Sports Club, kaanza nayo kitambo. Lakini pili, Mo Dewji amekuwa akitoa fedha nyingi, kuna zingine zinapigwa, watu wanapiga fedha, sio vizuri. Kuna zingine anatoa tu from nowhere, yani kwa sababu kama shabiki tu wa Simba.
Kuna zingine alitoa kama mwekezaji. Wewe unafikiri Mo Dewji unataka kuniambia tu tangia kae Simba anapata faida tu, faida tu?
Kuna siku anapata hasara.
Kuna eneo lazima alikuwa anapata hasara. Vipi kuhusiana na hasara anayopata? Watu washawahi kuizungumzia? Watu wanazungumzia faida tu. Watu wanazungumzia kuona Simba inafanya vizuri tu na kadhalika. Kama unafikiri ni rahisi wewe, nenda sasa kawe mfadhili ama mwekezaji Simba, utoe hiyo fedha, ifanye Simba iweze kupambana kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa vizuri vizuri, kinaga ubaga, ifanikishe sio vizuri kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Fanya wewe kama unafikiri ndio rahisi. So tusiwachukulie poa matajiri ambao wanajitoa sana kwa ajili ya hivi vilabu. Yes, wanavitumia kwa sababu ya mileage, kwa sababu ya makampuni yao na kadhalika. Ndivyo ilipaswa kuwa, yani lazima utumie hiyo platform wewe kujinufaisha kibiashara, lakini unatoa fedha pia klabu iweze kufanya nini? Kufanya vizuri duniani kote. Duniani kote matajiri wanafanya hivyo. Kwa kwangu mimi sioni kama kulikuwa kuna shida yoyote. Kwa hiyo thamani ya Elie Mpanzu Kibisawala kuwa bilioni 1, wala kwangu mimi sina shida, kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala ni one of the best player ambaye tupo naye kwenye nchi.
Sawa sawa.
Ndio maana Young Africans walikuwa wanamtolea macho hivi. Kwa tetesi za nazo mimi Young Africans walikuwa wako tayari kupeleka karibia hata milioni 800 kwa ajili tu ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Tajiri kamwaga pesa zaidi.
Kaka, walikuwa wapo tayari kupeleka fedha Young Africans. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Sasa Simba wangecheka cheka na hehe, wangecheka cheka hehe, alafu mwisho wa siku Young Africans wangeona kama wasingepita naye. Walicheka cheka hivyo hivyo kwa Mohamed Hussein Tshabalala, Young Africans wakafanya nini?
Wakapita naye.
Walicheka cheka hivyo hivyo kwa Mwamba wa Lusaka Chama, Young Africans wakafanya nini?
Wakapita naye.
So nyie mnaweza mkawa mnachukulia poa yule, mnamchukulia poa yule mchezaji mlokuwa naye nyinyi, kumbe wenzenu wanamtamani kweli kweli. Licha unaweza ukawa ukasikia wanaponda, mchezaji gani yule mbovu, kumbe wakaa nyuma wanafanya nini? Wanamtamani, wanataka nyinyi mjichanganye kidogo tu, wapiche naye kama upepo shwa. Sio mara vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sometimes watu wa respect baadhi ya hivi vitu. Ilikuwa masala masala hivi chama mara chama hivi mkataba, lazima tuwapongeze Simba wanavyofanya hivi sasa ni kitu kizuri. Na huu mpangilio wa Mo Dewji, sijui kumsajili huyu, sijui nani yule Jeruti kusajili sijui nani, hiyo ni kawaida kusema, kwa sababu Simba wana matajiri wengi. Ndio maana Simba unaona migogoro haiishi, kwa sababu kuna mikono mingi tofauti na Young Africans.
Young Africans mtu mmoja.
Mtu mmoja akisema hichi kinapaswa kuwa hivi, wote mtafata. Ila Simba kuna mikono mingi.
Hiyo ndio shida.
Kwangu mimi naamini kabisa bilioni 1 ilikuwa ni fedha ndogo kwa Elie Mpanzu Kibisawala kutokana na performance na ubora alionyesha tangia msimu uliopita. Ni hapa katikati tu ndo alitetereka. Lakini Mpanzu akiwa katika ubora wake kiukweli mna mchezaji wa maana.
Sawa, tumalize na kesi ya Damaro. Vipi, imefika wapi mpaka sasa? Hamisi Kabwe.
Mimi nafikiri tusubirie mamlaka.
Subiri maamuzi.
Tusubirie mamlaka itasema nini kuhusiana na kesi ya Damaro Camara. Lakini ni very sensitive sana hii issue. Sensitive sana. Ili Simba wako serious na Simba wako serious kwenye hii issue.
Simba kumbe wako serious bana.
Na leo nimemuona na nimeona ndugu yangu Lugano Israeli akiwa anamuoji mwanasheria wa Simba leo alikuwa pale TFF.
Naam. Naam.
So ni issue ambayo iko serious. Na mimi nafikiri wanapaswa kuwa serious. Ili hizi issues zote ziondoke ondoke kwenye mpira wetu, ujanja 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 mwingi uondoke kwenye mpira wetu. Lazima vilabu viwe serious.
Sawa sawa.
Sio vizuri. Yaani haiwezekani tu yani watu wanadanganya danganya vitu afu vinapita tu kirahisi, ndio vinafanya leo hii unaweza kudanganya huku watu wakachukulia poa.
Naam.
Siku nyingine watu watadanganya sehemu nyingine, ndio unakuta sijui masuala sijui ya upangaji wa matokeo yanatokea Tanzania, unasikia tetesi sijui za nini, mara masuala ya rushwa na kwa sababu watu wanachukulia poa. Kwa hiyo hata hizi issues za watu kufanya ujanja ujanja, mnaweka kanuni wachezaji ni 12 wa kigeni, alafu kuna wengine wanatumia loophole ya kuwabadilisha watu uraia, alafu baadaye wanawapa uraia, alafu baadaye wanawapa nafasi ya kucheza ligi kuu kama wazawa Ni vitu vya ujanja ujanja ambavyo mwisho wa siku vinabidi viishe. Kama mnaamua kweli kuweka wachezaji 12 wa kigeni, sio maana yake? Basi simamieni hiyo kanuni. Au kama mnataka mruhusu wachezaji wote basi wacheze wa kigeni, basi ruhusuni kuliko kutumia tu ujanja ujanja. Sijui mnabadilisha uraia, mnawapa nafasi ya kucheza kama wazawa na nini. Hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo wanachokipigania Simba Sports Club wapo sahihi kabisa. Tena mimi nawasapoti 100% na baraka zangu naziweka kwao 100. 100 fil 100. Yaani baraka zangu zipo kwao kwa sababu kama kweli watu wanataka hao wachezaji wa kigeni wawe wengi kwenye ligi yetu, hakuna haja ya kuweka hiyo kanuni ya wachezaji mwisho wachezaji 12. Hakuna haja.